Kwani ameingia saa 1, lisaa zima liko hapo chooni, ikabidi nimtoe hapo.
Alitoka Dar es Salaam na basi la Krome.
Ameingia tu chooni, baada ya lisaa au nusu saa hivi akamtoa chooni.
Hebu angalia namna alifahamisha jeshi la polisi.
Kaanguka chooni, hata kunyanyuka ameshindwa na amefariki. Ndo tukarudi hapa kumwangalia, tayari ameshawekwa hapo hivi.
Akaomba awekewe siti. Kwa hiyo siti tukawa tumemwekea. Kwa hiyo moja kwa moja akasema kwamba anajisikia haja, anaomba aje chooni.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Hapa ni katika maeneo ya stendi ndogo jijini Arusha, ambapo asubuhi hii kumejitokeza tukio hapa la mtu mmoja ambaye amefia chooni wakati anajisaidia. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hili, wameeleza kwamba mtu huyu ambaye bado jina lake halijafahamika alikuwa anatokea Dar es Salaam kwa mujibu wa maelezo yake, na alikuja hapa stendi ili kupanda magari ya kwenda Monduli hapa mkoani Arusha, lakini alivyoingia ndani kujisaidia alikaa lisali moja, kwa mujibu wa maelezo ya mtoa huduma katika eneo hili la choo. Anasema kwamba alienda kujisaidia haja kubwa, na hata eneo ambalo aliingia kwa ajili ya kujisaidia hakulisafisha. Kwa hiyo hali yake ilibadilika pale akiwa anajisaidia, ndipo mtu huyu ambaye ndiye alikuwa anatoa huduma akamtoa nje kidogo apungiwe kama na upepo, lakini hapo hapo alifariki dunia. Inaweza kwamba huenda mtu huyu alikuwa ni mgonjwa, kwa sababu hata alivyokuwa anaonekana alienda stendi ya daladala akiwa na mabegi yake, lakini akawa anasema anaenda kujisaidia. Mtu mmoja akampa fimbo ili ajikokote na kufika hapa. Kinachoonekana amesafiri akiwa ni mgonjwa mpaka kufika hapa mkoani Arusha. Taarifa zaidi nadhani jeshi la polisi watafanya uchunguzi ili kuweza kujua chanzo cha kifo chake.
Mimi naitwa Ali Hasani. Huyu amekuja chooni ni mgonjwa huyu, alikuwa anaumwa akaletwa hapa. Baada ya kujisaidia lisaa zima hapo ameshindwa kuamka huko ndani, inabidi mimi nimtoe. Kwa hiyo nimemweka hapo nje, hapo nje. Alikuwa bado mzima. Wani ameingia saa 1, lisaa zima liko hapo chooni, ikabidi nimtoe hapo. Aongea, anaongea kwa mbali sana. Ni mgonjwa huyu. Amekuja na fimbo, ameletwa na dereva tu wa Monduli. Amekuja kwenye kilo kwenye stand kule kabisa moja kwa moja. Hakuna hajitawaza, kila kitu iko huko. Nimemkuta tu amekaa hivi, kabidi nimemtoa, nimnyanyua, nimleta hapo pembeni. Na anaumwa ndio, alikuwa ni anaumwa. Kaja mwenyewe tu. Huyu mteja wangu amekuja hapo kutoka Monduli, kaletwa na jamaa hapa, amejisaidia lisaa zima hapo. Lisaa zima ameshindwa kutoka, kabidi mimi nimtoe huko chooni mweke hapo. Wani huyu nimemtoa hapo, alikuwa mzima kabisa. Nimemtoa kule ndani alikuwa mzima, nimemlaza hapo ndo labda ndo amekufa huko.
Mimi ni meneja wa nasimamia Pama hapa. Kwa hiyo mimi nilisikia kwamba kuna Masai amedondoka. Kwa hiyo nikapata ripoti, nikafika huku mahali mtu anasimamia choo cha nje. Nikakuta mtu amelala. Nikamuuliza kuna shida gani? Kaniambia huyu mtu alitoka Dar es Salaam na basi la Krome. Kwa hiyo alipofika pale alikuwa anaenda Monduli ya juu. Information hiyo nilipopata kwamba ana ndugu zake alikuwa anawasiliana nao. Hata hivyo kwamba ana simu ya touch, nilipopata information kwamba anayo, lakini mimi sikufikia pale kwenye mahali alipokuwa. Nimemchungulia kwa hapo nikaona kwamba huyu mtu hahemi. Basi tukawasiliana na marafiki zangu na ndugu zangu waliokuwepo hapa ili kupata ndugu zake. Mpaka sasa hivi bado tujapata information ya kupata ndugu zake wako wapi. Tuwapiga simu polisi. Kwa hiyo tunasubiria polisi hadi waje ili tujue tunafanya nini. Kwa kweli aliyokuwa anafanya kazi chooni huko ni kwamba yeye anasema kwamba alikuwa anaumwa, lakini yeye ndo anajua kwamba alimkutakutaje, kwa sababu mimi siweza kumsogelea kwa kweli.
Nimekutana na huyo asubuhi, mimi ni agent wa magari hapa stendi kubwa. Nilikutana naye saa 11 aliposhushwa kwenye gari, yaani saa 12 kasoro hivi. Sasa sisi wa agent wa magari tukiwaona Wamasai wanatembea tunajua tu wanasafiri kwenda mikoani. Kitendo cha kwanza mimi nimemuuliza nikiwa hapa kwenye maepo hapa wanakouza maepo.
Nikamuuliza unaenda wapi? Unaenda Dodoma au Dar es Salaam au Dar? Akaniambia nimetokea Dar es Salaam. Aliposema ametokea Dar es Salaam, akasema anaenda Monduli ya juu. Nikamwambia Monduli ya juu magari yako hapa stand ndogo. Ndio akafuata kwenda wapi? Stand ndogo. Baada ya hapo mimi nikaondoka, nikamwacha akaelekea wapi? Stand ndogo, ila nimemuelekeza kwamba stand ndogo ni wapi? Ni pale. Baada ya muda sio mrefu nikaona kuna shida hapa chooni. Nikawauliza watu, mimi nakaga hapa kwenye maepo. Nikawauliza kuna nini? Nikakimbia hapa nikaja kuangalia, kumbe ni Mmasai. Baba mmoja ameingia chooni, nikamuuliza anayemiliki choo, akasema ameingia tu chooni, baada ya lisaa au nusu saa hivi akamtoa chooni, akafariki, akawa amedondoka hapo. Mimi nikawauliza huyu jamaa atakuwa na, angalieni msimguse, inawezekana atakuwa na kifafa, mwacheni hivyo hivyo hivyo. Mpaka dakika ya mwisho ndo tukaona kwamba hahangaiki wala haemi. Basi Mungu akasema basi, wakaanza kumfunika usoni. Kwa hiyo ndio mimi nilivyoshuhudia basi. Kutoka Dar es Salaam. Mimi naambia ametokea Dar es Salaam.
Mimi hili tukio nilisikia ni dereva wa Monduli. Nikaja hapa chooni nikakuta kweli, nikaangalia, wakasema shuhudieni mtu. Maana mimi hata mamangu ni Mmasai. Nikamshungulia mtu, lakini mtu ana umri kati ya miaka 35 mpaka 40. So labda ni mzee sana. Lakini ukiangalia katika hali yake anaonekana kama alikuwa labda ana hali fulani ya kuumwa. Unaona, nilivyokuja pale nikakuta ile hali. Sasa nikamwambia huyu jamaa yetu, hebu angalia namna alifahamisha jeshi la polisi. Taarifa sijajua, lakini nilimtaarifu nani huyu ambao mhusika wa hichi choo. Sijawahi kumuona, lakini nilivyomwangalia tu kajua ni Masai na nikakadiria umri wake. Hapana, siwezi. Kuna baadhi ya Wamasai nilikuwa naangalia pale, nikamwambia hebu angalieni ili tujue, na simu yake ilikuwa inaita pale mara mingi. Sasa wakawa wanasubiria uongozi wa polisi uje upokee simu. Sasa kila mtu anakataa. Labda jeshi la polisi ndio lingekuja kwa wakati.
Huyu bwana mimi nimemkuta akiwa anatembea kabisa. Ametolewa na dereva kule, alikuwa ameulizia choo, anasema anataka kuja kujisaidia. Kati mimi natoka napanda hapa na yeye ameshikwa na dereva kutoka pale analetwa chooni hapa. Alivyoletwa chooni, alivyokuwa ameingia hapa chooni, ndo nikawa sijajua kitu kinachoendelea, nikajua ni mtu tu ameenda kufanyaje, kujisaidia. Lakini yule dereva wa Monduli anasema mtu ametoka Dar es Salaam amekuja hapa na anaenda Monduli, lakini ni abiria wetu hajisikii vizuri, anaumwa. Kwa hiyo nimemleta hapa chooni ili aweze kujisaidia. Kwa hiyo mimi nikawa napita yale maelezo, nikawa namwangalia huyu Masai amevaa lubega yake ni mrefu hivi kawaida kama jinsi alivyolala pale, akaingia zake chooni. Ila sijajua tena kama kitu kingeweza kutokea kama hichi, yeye kufariki tena wapi chooni. Ila nilivyokuwa nimesimama tena kule stand, kule pale stendi ndogo, dakika hizo hizo nikaambiwa yule jamaa akaanguka chooni, hata kunyanyuka ameshindwa na amefariki. Ndo tukarudi hapa kumwangalia, tayari ameshawekwa hapo hivi. Kwa hiyo hapa simu zake zinaita, lakini watu wanasema huyu mtu ni wa Monduli ya juu. Muonekano wake alikuwa kweli, ukimwangalia anavyotembea unaona kabisa huyu mtu anaumwa. Mtu akiwa anaumwa alafu mnamwona pia ni mtu kidogo so kijana huyu, kidogo umri wake unaona kama ni mtu mzima. Mtu ukiwa anaumwa apate sapota ya mtu mwingine kusafiri naye kuliko kumwacha mwenyewe tu. Ndo kumwacha kwenyewe ndo matatizo kama haya sasa yanatokea, alafu yuko mwenyewe, msaada unakosekana.
Naitwa Mtali Hasani, ni kiongozi wa ruti ya Monduli. Huyu bwana alikuja kama abiria, aliletwa na toyo, akashuka pale stendi, ikiwa kuna gari napakia, akaomba awekewe siti. Kwa hiyo siti tukawa tumemwekea. Kwa hiyo moja kwa moja akasema kwamba anajisikia haja, anaomba aje chooni. Kwa hiyo alivyoshuka kwenye toyo pale alikuwa anaonekana kama mgonjwa, yani anatembea kama anayumba. Kwa hiyo dereva ile gari akatoa fimbo kwenye gari akampa aje nayo chooni. Kwa hiyo kwenye kuja chooni ile gari ilikuwa inatakiwa aende nayo Monduli ikawa abiria wameshajaa. Kwa hiyo jamaa akasema, jamani, nashusha vitu vyake, Huyu abiria akija aje na gari nyingine. Lakini baada ya muda tukaambiwa bwana, yule bwana alienda chooni kadondoka chooni, kwamba inavyoonekana amefariki. Kwa hiyo kwa vyovyote uongozi tunaomba ikiwezekana mpige simu polisi ili ije mchukue huyu mtu. Kwa hiyo ndo tukaanza kufanya utaratibu wa kuita askari, yani ndo kama hivyo mpaka sasa hivi yani. Ni majira kuanzia saa 1 kamili. Polisi tumepiga sana simu. Nimepiga simu mpaka kwa askari mmoja ambaye yuko wanaita kwa fundi sijui ni mbele ya Tengeru huko. Ehe, akanipa namba ya mkuu wa kituo hapa. Mkuu wa kituo nimejaribu kupiga namba yake ya simu haipatikani. Lakini dakika ya mwisho nikampigia afande alijua. Afande alijua ndo akaniambia anawataarifu. Kwa hiyo ndo simu nadhani wakawasha, ndo wakaanza kupokea taarifa. Hali yake ilikuwa inaonekana kama mgonjwa kidogo, yani hana nguvu ile. Na ndio maana dereva aliyempokea alibidi ampe fimbo, yani msapoti kuja nayo akiwa anatembea. Kikubwa zaidi ni jamii kukaa karibu na ndugu zao. Unapomuhisi ndugu yako ni mgonjwa na unahisi anaenda safari, hem tujitahidi kwa sapoti tu, kwa sababu nadhani ubinadamu ni bora zaidi au ni muhimu zaidi kuliko hata shughuli tunazofanya. Kwa sababu huyu bwana anavyoonekana toka anakotoka ni mgonjwa, lakini ndugu amemwambia nenda tu. Manake baada ya hapo hiyo taarifa, kuna simu moja ilipiga kwa katibu wangu, ikawa inasema kwamba huyu ni ndugu yake na ana vitu kadhaa kwenye begi, kuna simu na nini. Lakini tukamwambia huyu ndugu anavyoonekana ni mgonjwa na kwa nini mmemwachia, na yeye anavyoongea anasema yuko Moshi. Sasa sisi tumeshindwa hata kuelewa. Sasa imebidi tuwasiliane tu hivyo hivyo, lakini dakika ya mwisho ilibidi tumpe manager wa Pama pia hiyo namba kwamba endapo atahitaji kutafuta ndugu zake labda waanzie kwenye namba hiyo. Cha msingi mimi nadhani kila mwanadamu anatambua afya yake iko vipi. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni kwamba unapojisikia mafua, uchovu na nini, unaenda safari, mtaarifu ndugu yako au rafiki yako aliyeko karibu, ili angalau watu waweze kualert. Wanaposikia taarifa kwamba fulani ameshiwa nguvu au ametokea hivi, watu wanaelewa waweze kuanzia wapi. Sababu maradhi tunatembea nayo na hali ya hewa ya Arusha yenyewe mnaijua. Sasa hivi ni mwendo wa kuvaa makoti kama toyo, ukipuuzia ndo kama hivyo. Sasa unaweza kukuta huyu ni kichomi, matatizo mengine mengine, maradhi ya uzee, maana wanasema ni mzee. Maradhi ya uzee vimekumbana kwa pamoja. Ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kamuona ni bora zaidi, sisi wengine tuendelee kutubu.